Kwa muda wa saa 2, safari ya kupeleka maiti ya Mildred Makokha nyumbani kwa mazishi ilikwama baada ya madai kuwa hakuwa amelipiwa mahari. Gari lililokuwa limebeba mwili huo lilikwama huku juhudi za kulisukuma zikiambulia patupu.
Tuliko toka huko tulitoka tu na amani. Tukafika hapa nikaambia huyu driver, hapa ndio nyumbani kwao, jaribu kuweka hiyo alarm, watu wa nyumbani kwao wasikie anapita anaenda wapi kwake. Sasa ndiye tulifika hapa ni gari ikawacha, yakakataa.
Gari imekwama kwa kina msichana penye anazaliwa. So nimeangalia gari, upande wa moto gari iko sawa, mafuta iko sawa, sioni kitu ya kutengeneza hapo. Sasa ni wazee tu kujua kitu ya kufanya, alafu msichana atakubali na gari inawaka.
Wazee wa jamii hiyo walizungumzia maiti, lakini juhudi hizo pia ziligonga mwamba.
Wazee ndio hao wameongelesha mtoto, kuka ya mtoto amekuwa hapa, ndio hao bado wanamiminika tu wanakuja. Hii yote ni jamii ya mtoto tu, wamekuja wamemuongelesha, hatuoni gari ikitoka. Akubali sababu ni ako na boma lake.
Walazimika kutafuta gari lingine kusafirisha maiti pamoja na kubadilisha jeneza. Baada ya mazungumzo na makubaliano kuwa mahari yatatolewa, mwili huo hatimaye ulifikishwa nyumbani kwa mazishi.
Kukaa wenyewe wa familia yao walikuja kwetu wakaongea na hii familia yenye imepepa mwili. Hata leo wametengeneza mahari. Tulikuwa tukifika nyumbani gari ileta hapa mahari.
Mildred aliaga dunia kutokana na matatizo ya ujauzito.